Eyo, mambo vipi? Karibu katika mwendelezo wetu wa ufundishaji wa tutorials. Utakuwa na mimi Hussein Humud. Na kwa siku ya leo nataka nikupe intro nzima kuhusu Adobe Audition. Jinsi gani unaweza ukaitumia. Adobe Audition hii ni software ambayo inatumika kwa watayarishaji wa sauti au wahariri wa sauti. Hii huweza kusaidia kutumia kutengeneza matangazo, sauti mbalimbali, watayarishaji wa muziki kama maproducer lazima watumie hii program kwa sababu inasaidia sana, ina ubora wa hali ya juu wa kutengeneza sauti. Na ili uweze kuitumia, sifa ya kwanza lazima uweze kuinstall kwenye laptop yako. Kisha install, unapiga setup yake, alafu unaweza ukaanza kazi. Kitu kingine, laptop yako inabidi iwe na Windows 10 hadi Windows 11 ili uweze kukubali. Sasa hapa naenda kuifungua Adobe Audition tu kwa ufupi tu hivi hivi, kwa sababu tutakuwa tools tutaweza kuelezea kwa kipindi kijacho, na jinsi nitaenda kuonyesha jinsi gani inaweza kutumika. Hapo ndo nafika hapo na una click mara mbili hapa, ndo ipo ina load. Ikisha load na nili hivi hivi kama unavyoiona ndio inafunguka hivi. Ikishafunguka ndio inakuja hapa kama hapa hivi, ndio naileta hapa. Kwa hiyo hii ina sehemu mbalimbali, lakini kuna sehemu ya muhimu kama kuna multitracker, kuna wave na nini na waveform. Waveform na multitracker, hizi ni sehemu ya muhimu. Hii waveform inakusaidia kuedit sound moja moja, lakini multitracker hii hapa waveform inakusaidia kuedit sound moja moja tu. Hii hapa kwa mfano ukipress tu kurekodi, lakini multitrack hii hapa hii inakusaidia una edit sound zaidi ya moja. Kwa mfano hapa nikiweka sound nyingi nyingi hapa inakuwa inasaidia kuedit sound nyingi nyingi, ndio umuhimu wa multitrack, na ndio inakuwa muhimu kwa sababu inaweza kuedit sauti zaidi ya moja. Kwa mfano unatengeneza tangazo, unatengeneza jingo, lazima tu tumie sound mbalimbali. Alafu kitu kingine, Adobe Audition ina vipengele vingi vingi kama hii multitrack, kuna hii file, edit, multitrack, clip, effect, favorite, view, window, help. Kila kitu kina umuhimu wake. Kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Karibu, endelea kutufuatilia katika mwendelezo wa tutorials zetu zinazokuja. Bye bye.